Wizara ya Afya sasa inaelezea wasiwasi kuhusiana na kusambaa kwa maambukizi ya korona katika baadhi ya kaunti 13 za maeneo ya Nyanza na Magharibi. Katibu Mwandamizi wa Afya Dr. Mercy Mwangangi akielekeza ama alielezea kuzidi kwa virusi vya msimbojeni hatari wa India. Haya yanajiri huku darubini ya kaunti 13 ikionyesha kuwa baadhi yao hawajali kamwe hatari iliyoko.
Halaiki ya wachuuzi katika soko mojawapo ya masoko makubwa katika ukanda wa Nyanza, soko la Daraja Mbili lililoko kaunti ya Kisii. Leo ni siku yao ya soko, na kama kweli wauzaji pamoja na wanunuzi walifurika kwa wingi kufanya biashara yao kama kawaida. Tizama hapa, akili zote zimewekwa katika kupiga bei bidhaa zao. Hakuna umbali wa mita 1.5 uliozingatiwa, na wale waliojitahidi kuvaa maski hawajazivaa zinavyostahili.
Pia wakubwa wetu waweze kutupea maji ya kunawisha mikono na sabuni, ili tu keep distance, tupate tuko na maji ya kunawa.
Ile sehemu tumeangalia ni hii ya kuuza nyanya na viazi na vitunguu, tuweze kuwapeleka ile sehemu ingine ambayo imeachwa wazi, ili tuweze kuwa na ile social distance, ili waweze kufanya biashara.
Hali hii ya kupuuza kanuni zilizowekwa kudhibiti msambao wa virusi vya korona na kuepuka makali yake inajiri wakati ambapo Wizara ya Afya ina hofu ya virusi vya Delta vilivyo na msimbojeni wa India.
One key thing that is worrying us is that the attack rate, which is a measure of the new cases within these counties, has almost gone up 15-fold in these counties.
Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na mihemko kutoka kwa viongozi wa makanisa.
We ask our religious leaders patiently to continue following these measures that have been given as we look into what we are able to accommodate. And as we all know, there is always the line of the live streaming.
And we want to relook at these measures and see how best we can go forward, advised by our colleagues from the Ministry of Health, to see how fast we can resume worship in the 13 counties, even as we observe the measures that we are advised we must observe to keep our people alive.
Hii leo Wizara ya Afya imesitisha kwa muda mkutano wa wajumbe wa chama cha walimu KNUT uliopangwa kufanyika Jumamosi hii. Katika takwimu za leo, taifa limenakili maambukizi 218 mapya ya COVID-19 na kujumuisha idadi hiyo kuwa 179,293. Kaunti ya Nairobi, hata hivyo, ni miongoni mwa kaunti tano ambazo zinaongoza katika maambukizi ya COVID-19 ikiwa imenakili maambukizi 119, Siaya ikiwa na maambukizi 26 na Kisii ikiwa na maambukizi 20. Kazogunga, Runinga ya Citizen.